Tunaye hapa mdau atatuelezea jina lake na atatuelezea vipi sikukuu ya leo kwa hapa Marekani, yani umeonaje kwa vile tunaambiwa lockdown, watu msikitini wasende, wewe unaionaje sikukuu ya leo?
Asante ndugu mwandishi, nashukuru sana kwa swali lako. Mimi naitwa Jamal Yahya. Kuhusu habari ya sikukuu navyoiona, namshukuru Allah kwanza tumefanikiwa kufunga mwezi mzima wa Ramadhani, alhamdulillah, na tumefika mpaka leo sikukuu ya Eid al-Fitri.
Ndio. Ndio.
Sikukuu ya leo unajua kidogo imekuwa tofauti.
Right.
Asante, shukrani. Sikukuu ya leo kidogo imekuwa tofauti, unafahamu eh? Imekuwa tofauti, sio kama mazoea ya kipindi kile, ilikuwa hakuna mambo ya corona, sio? Sasa hii issue ya corona na sababu sasa tumebanwa tusifanye zile sherehe kama tulikuwa tunazifanya zamani kwa sababu ya kuhofia masuala ya corona. Kwa hiyo kidogo imepunguza ile ari sasa
Na kazi. Ni mshawa.
yeah, of course hata kama unavyoona mwezi yani baada ya Ramadhani imekwisha, sikukuu ya inapokuja Eid al-Fitri, swala ya asubuhi tunajumuika pamoja kwenye misikiti, tunaswali pamoja. Sasa this time imekuwa hakuna.
Na vipi unawaambia kwa wale ambao misikiti yao ipo katika lockdown ya ambayo kama nchi za nje ambao wapo katika situation kama ambayo sisi hapa Marekani tunao situation hiyo?
Ya, unajua ibada ipo, unafahamu Mwenyezi Mungu yupo kila siku yani, unafahamu ile style ya kufanya ibada ndio kitu ambacho kimebadilika, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu zamani tunajumuika pamoja, tunakwenda misikitini, tunaswali pamoja, dua za pamoja, unafahamu eh?
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Lakini kutokana na tatizo kama hili, hata Mwenyezi Mungu alishatuhusia sisi kwenye vitabu vyake vya Qur'ani kwamba tahadhar kabla al-hatar, yani jihadharini kabla hatari, sio?
Ndio. Last one, yeah. Kabla
Kwa hiyo hili swala la lockdown wenzetu wamepata hii na wamefungiwa misikiti na sisi baadhi ya misikiti hapa imefungwa, lakini tufanye ibada, ibada iendelee kwa sababu Mungu yupo kila sehemu.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunafanya ibada nyumbani, tunafanya ibada kwa pamoja, family friends, mnakuwa pamoja, mnafanya gathering ndogo, mnafanya ibada, kwa hiyo maisha yanaendelea.
Ndio. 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 Ya, kwa mtazamo wako labda kuna nchi nyingine ambayo hazijaweka lockdown na misikiti ambayo sasa hivi inaendelea kama tunavyoangalia hizi pandemic, yani tunavyoangalia hii janga ambalo lilokuwa na athari duniani, kuna baadhi ya misikiti Jamali haijafungwa na bado inazidi kuendelea kama unavyoona sali zaidi, kama mfano Tanzania na nchi nyingine ambazo zilikuwa hazijafunga. Wewe unaambia nini hapa?
Naam, Bwana Abu, naweza kuambia kitu kimoja. Unajua swala la pandemic disaster ya COVID-19 ni swala ambalo ni kitu cha kujihadhari na kujihami, unafahamu eh?
Ndio, ndio.
Swala la kutofungwa misikiti mingine baadhi ya nchi fulani. Kwa mfano nitakupa mfano mzuri tu, North Korea, sio? Korea Kaskazini.
Ndio.
Korea Kaskazini walijiandaa baada ya pandemic problem ilivyoanza COVID-19, hao walikuwa aware na hilo swala, sio?
Ndio.
Wakachukua tahadhari kwenye vyuo, watoto kuelimisha, TV station, radio station, magazeti. Kwa hiyo wao hawakufunga vyuo, hawakufunga mashule, na hakuna vifo, sio?
Hakufunga vyuo, hakufunga, ndio.
Na watu ambao walikuwa wataathirika kidogo wamepata matibabu ya haraka.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kukupa mfano, kwa mfano North Korea wako hivyo, South Korea vile vile wamekuwa hivyo, unafahamu, na misikiti haijafungwa, lakini wanachukua tahadhari pamoja na Taiwan.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia since global problem iliyotokea hii, nchi nyingi zimeathirika, lakini if you look exactly at Taiwan itself, if you look at North Korea pamoja na South Korea, hii hawajawa affected very much kwa sababu they were aware of this and they took precautions, na watu wana barakoa, watu wana sanitizers kwenda kwenye maofisi, kwenda kwenye mashule, unaona eh?
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sababu ni kitu cha kujihami, alafu na control hivi vitu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wale ambao wapata bahati ya kutofungwa misikiti yao still wanachukua hizi tahadhari na wananusurika na janga hili, sio?
Nini ujumbe wako Jamali kwa ambao unataka kuambia ulimwengu mzima, nini ujumbe wako kuhusu Idi hii ya safari hii ambayo imeshafanyika sasa hivi?
Na kitu ambacho napenda kuambia Waislamu wenzangu au napenda kuwahusia Waislamu wenzangu dunia nzima, sababu we as a Muslims we are available around the world. Sizungumzii Waislamu ambao wako Marekani peke yake, nafahamu eh? Cha msingi ni kuchukua tahadhari. We have this corona COVID-19 disaster, lakini tusijali sana tukahofia tukawa na hofu, kwa sababu hofu nao ni maradhi, unafahamu eh? Kwa hiyo cha msingi nawahusia tu, popote wanapokwenda wawe na barakoa, watumie uangalifu zaidi kuosha mikono yao, kwa sababu hii coronaviruses ni vitu ambavyo ni Viko katika mfumo wa mafua kwenye hewa.
Ndio, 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 ndio. Wa mafua,
Sasa mahala ambapo mtu akakamata mlango kitasa akafungua, anaweza kuacha pale.
Ndio.
Sasa wewe, wherever you go, you open, you touch everything outside your house. Make sure when you go back home, before even you greet your kids or the family or you touch anything in the house, wash your hands, remove those viruses on your hands, even get shower, you become clean in your house.
Make sure wash your hands, even get shower.
Alafu unaweza kuendelea na maisha mengine. Kwa hiyo swala la usafi, na sisi Waislamu tumehusiwa na tumefundishwa, tumeenda madrasa, tumefundishwa namna ya kufanya usafi, namna kujiangalia sisi wenyewe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutanusurika inshallah, tusiwe na hofu na wasiwasi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hichi kitu ni kitu cha kawaida, tunaweza kuzungumza kitu kama hicho, kama maradhi mengine yalivyoingia. Kuliingia maradhi ya SARS kama unakumbuka, kaua watu wengi.
Nakumbuka.
Ameingia maradhi ya Ebola kule kwetu Afrika, alianzia Kongo, yakaspread Rwanda, Burundi.
Ndio. Ndio.
Kwetu Tanzania sisi hakuweza kuingia kwa sababu tulikuwa na control measures mapema. Alafu kuna masuala ya surua.
Ndio, sawa sawa. Sawa sawa.
Hii surua ilivyoingia ni kama ilivyokuja hii pandemic ya corona, ime spread, tulikuwa hatuna dawa na nini, lakini baadaye tumedhibiti hivi vitu.
Ikazoeleka.
Kwa hiyo I'm sure hii corona imeingia na tukiwa makini kudhibiti haya maradhi na nini, yataondoka vile vile, afu maisha yataendelea kama kawaida.
Inshallah, asante sana bwana. Alikuwa Jamali na kutoka all the way Virginia.
Na
Tuko hapa na kama alivyosema Jamali hapa kwamba tujitahidi kufuata yale matakwa na maelekezo ambayo ya wataalamu wetu wa afya. Kwa hiyo tunawaomba tu kwamba japo kwa hamjaruhusiwa ku lockdown hamja nini, tunawatayarisha tu kwamba take care yourself. The only thing you got to do right now, you have to take care yourself. Nikiwa na Abubakar Shatri aka Mswahili fulani kutoka all the way Maryland nchini Marekani, tunawatakia kila la heri na tunawatakia Eid Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
nashukuru. Wa rahmatullahi taala wa barakatuh.